Mtendaji mkuu wa walina asali hao wa Tabora, Tabora United, Bwana Charles Obini akizungumza na waandishi wa habari hapa mkoani Tabora, anaeleza hali ya maandalizi ya mchezo huo.
Morali iko juu na tuna imani matokeo yatakuwa mazuri kwenye mechi inakuja tarehe 2. Vijana wamejiandaa vizuri, vijana wetu wageni pia wanajel vizuri na timu. Kwa hivyo naamini mechi utakuwa mzuri kulingana na mipango yetu.
Aidha, kwa niaba ya serikali ya mkoa, wadau wa michezo mkoani hapa, mkuu wa wilaya ya Tabora Mhandisi Deusdedith Katwale anatoa kauli kuelekea mchezo huo.
Mechi kati ya Simba na Tabora United si tu kwamba tunatafuta matokeo, lakini pia ni sehemu ya burudani, ni sehemu ya furaha, ni sehemu ya shangwe. Kwa hiyo tumepunguza kiingilio, si 10,000 tena, itakuwa ni shilingi 5,000, na hayo ni maelekezo ya mkuu wa mkoa, na kwa sababu mkuu wa mkoa ameweka jambo hili kwenye kipaumbele chake, kwa hiyo tunahakikisha kwamba mechi hiyo itakuwa ni nzuri, itakuwa na utulivu kwa sababu tunaimarisha ulinzi.
Je, ni yapi matumaini ya mashabiki wa Tabora United mbele ya mnyama Simba? Haruna Makula ni miongoni mwa mashabiki hao.
Mwana Tabora njoo Jumapili tarehe 2 mwezi wa pili 2025, njoo pale kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi upate burudani ya nyuki wa Tabora na kuhakikishia utafurahi.
Ikumbukwe kuwa mvuto wa mechi hii inakuja baada ya walinasali hawa wa Tabora, Tabora United kuwa na matokeo mazuri mbele ya vigogo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tayari mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Paulo Chacha alishatangaza kuwa Tabora wakiibuka na ushindi katika mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club atawapa kiasi cha shilingi milioni 50.